Usikilize wimbo huu. Mimi nilishindwa kustahimili. Bahati mbaya hawakuja na watoto wao kwa sababu wimbo huu wameimba na familia na watoto wao wawili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Emmanuel Mashikolo, huyu ni mke wangu. Sisi ni moja ya familia ya Mzee Kulola. Amen. Na huyu ni baba yetu. Mungu awabariki, tunawapenda. Sisi sio wachungaji, lakini ni wahamasishaji wa AGGCI. Sisi ni wahamasishaji wa Askofu Mkuu Moses Kulola. Tunawapenda sana. Mungu awabariki.
Tunasimama nawe, tunakukumbuka, na tutasimama nawe, tunakukumbuka. Shujaa wa imani, Moses Kulola. Tunasimama nawe, tunakukumbuka, Kuchagua nani wa kuwaongoza. Oh, ajabu ni kwamba wapo waliompinga wasi na hata leo wameishia kuwagawa watu na kuipinga imani ambayo ndiyo iliyowafikisha hapa. Kweli inasikitisha. Hivi basi tumuogope Mungu. Hakuwahi kuishi sawa na cheo chake, alinyenyekea mno. Moses Kulola alipaswa kuwa na historia ya maisha ya kifahari, lakini hakuishi hivyo. Aliyepaswa kubadili badili magari kama nguo au majumba ya kifahari, lakini haikuwa hivyo. Sadaka nyingi aliacha kwa watu wenye uhitaji, aliwatanguliza watu kuliko yeye mwenyewe. Familia yake iliishi maisha ya kawaida. Hayupo leo mtu kama Moses Kulola. Mnayoyafanya leo mnayatoa wapi? Mnayoyafanya leo mnajifunza kwa nani? Rudini nyuma msome neno liwaongoze. Na hata Yesu mwenyewe aliishi kawaida tu. Acheni kuongozwa na tamaa zenu wenyewe. Maisha haya ni ya muda mfupi tu jamani, yo. Maisha haya ni ya muda mfupi, watumishi wa Mungu. Tumikieni Mungu. Tumikieni Mungu katika roho na kweli. Uko wapi mwanzo ule mzuri mlioanza nao? Uko wapi mshikamano mzuri wa kwanza? Mungu anapoyaona haya anasikitika. Mungu anapoyatazama haya anaumia sana. Sisi tutaikumbuka injili yako, shuhuda yako imani, mtumishi wako, baba wa imani yetu. Hapa tulipofika tunajivunia wewe, siku zote tutakukumbuka. Wewe ni mfano wa kuigwa. Sisi tutaikumbuka injili yako, shuhuda yako imani, mtumishi wako, baba wa imani yetu. Hapa tulipofika tunajivunia wewe, siku zote tutakukumbuka. Wewe ni mfano wa kuigwa.
Wimbo huu unamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Msirudi nyuma. Tunajua wote kwamba tuko mahala sahihi, lakini sasa tuwe mahala sahihi kwa vitendo. Wimbo huu umekusanya mambo mengi, nashindwa kurudia kwa sababu hata mimi unaniumiza, unanifanya niwe live wakati wote. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Familia hii haikuishia hapo. Nikaona kwamba lazima kuwe na mwendelezo wa wale ambao wanakishika kijiti. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upo wimbo maalum kwa hatua tulizopitia mpaka kufika leo AGGCI yuko hewani. Bwana asifiwe. Unaonyesha ni jinsi gani unaweza ukamwona mtu amenyamaza, lakini kumbe analo jambo ambalo Mungu anamtumia. Kwa mfano, jana nimepata ushuhuda hapa wa yale niliyowahi kueleza mzee aliyoniambia. Kumbe kuna mchungaji mwingine hapa aliona kwa maono mara mbili. Ni mchungaji mmoja kutoka Mikumi. Maono aliyoyaona ni sawa sawa na yale yale ambayo mzee aliniambia. Kwa hiyo hapa hakuna maigizo. Tuko pamoja?
Basi tuombe wauimbe huu wimbo ili tumalizie, tuache na mambo mengine yaendelee.